Siku tatu.
Anywe siku tatu.
Siku tatu tu ya. Lakini lazima apatikane maziwa ya ndugu wa karibu. Hii tiba walikuwa wanatumia sana wazee zamani kutibia kifafa. Nimewahi kuona tiba moja ya mzee mmoja alikuwa anafanyaga kumuondoa maradhi mtu katika mwili. Huwa anachukua kinu kile, alafu kile kinu anakiweka, akishakiweka anachukua majani ya mbazi anatwanga kwenye kile kinu. Baada ya kutwanga kwenye kile kinu, alafu anatia maji. Alafu anamchukua mgonjwa wake anamweka katikati ya mlango, yule mgonjwa anatazama nje kule. Alafu anachukua mchi ule anamwekea hivi ule mchi. Alafu anateka maji yale anayatia kwenye ule mchi, yale maji yamiminikie nani? Mgonjwa. Lakini huwa ana maneno anasemaga, kama dawa hii inamtilia mgonjwa itarudi tena katika kinu, basi huyu mgonjwa ugonjwa wake umrudie. Lakini kama hautorudi, hii dawa hairudi, basi ugonjwa ufanyeje? Usirudi tena. Basi unakuta wanamtilia hivi, wanamkogesha hivi, unamwambia hii nini? Naambia ndio ugonjwa unaondoka tena urudi. Kuna vitu vya ajabu kweli yani. Tunazo dawa sisi wenyewe, hususan dawa yetu ile ya tezi dume Bwana Max. Ni dawa moja kiboko sana ambayo tunayotamba nayo sasa. Kwa sababu unakunywa kwa mara moja tu. Unakunywa kwa mara moja tu kunywa kwake.
Sawa. Sheikh Shafi, umekuwa ni mtu ambaye unawasaidia sana watu. Ukitaja jina Sheikh Shafi watu wengi wanakufahamu, wengine wanakufahamu kwa namna hii, lakini asilimia kubwa kwa sasa wanakufahamu kwa the way ambavyo unatoa dawa, unazungumza kile kitu ambacho kipo na kinawafikia watu wengi. Napokeaga simu nyingi sana, wananiambia Sheikh Shafi, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu upate umri mrefu, upate umri mrefu Sheikh Shafi, unaombewa. Kwa nini unafanyiwa hivyo? Ni kwamba unazungumza yale mambo ambayo yanazungumzika, yanaonekana, yanawafikia wale watu kwa usahihi kabisa.
Mi Max nikwambie kitu kimoja. Mi sina ushabiki. Wala siegemei upande fulani. Mi ndo kanuni yangu ya maisha, sina ushabiki wala siegemei upande fulani. Mi nakwambia kitu halisia namna kilivyo. Haimaanishi utachukia, utafurahi au utakasirika, lakini nitakueleza kile kitu. Hakuna kitu kibaya kama kuegemea upande, manake unapoteza imani yako. Na ukiwa shabiki sana kushabikia kitu, akili yako inapungua. Kwa sababu wewe unaona kabisa hili kosa, lakini bado unashabikia kwa sababu ni upande wako. Basi imani unapoteza na akili zako zinapungua. Kwa hiyo mimi huwa naangalia hili jambo limetokea nini tufanye ili tuende vizuri. Kwa hiyo sikai upande wote wala siwe mshabiki wa mtu yoyote. Kwa hiyo mimi naamua napasua, bwana, pande hili tunatakiwa tuishi 1 2 3 ili tuende sawa huko mahala ambapo tunapokwenda. Sasa shida ya watu wengi sasa hawataki ule ukweli ambao wanaotakiwa kuusikia, kwa sababu wamejitengenezea ushabiki na wamejitengenezea kuegemea upande fulani. Sasa hilo linakuwa tatizo kwa mtu ambaye unataka kurekebisha jambo. Mtu shehe unatakiwa ukae kati. Kiongozi wa dini kaa kati. Huyu kakosea mwambie, huyu kapatia mwambie. Huyu kakosea mseme, huyu kakosea mseme. Kisha toa njia sahihi, nini sasa tufanye. Sijui umenielewa. Sasa tukibaki kusifia tu, Sheikh Shafi mimi mmenichagua mimi. Mfano mimi Sheikh Shafi mmenichagua ili nifanye mazuri. Si ndio hivyo? Una haja ya kunisifia nikifanya mazuri? Kwa sababu si ndio kazi ambayo umenichagua kwa kazi hiyo. Sasa tunaposifia tunakosea kwa sababu tuliyekuchagua Max tumekuchagua kwa kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo ukifanya mambo mazuri manake unafanya lile jambo tulilokubaliana. Isipokuwa ukiwa ufanye jambo tulilokubaliana, tuna haja ya kukwambia Max, mbona umefanya jambo ambalo hatujakubaliana ulifanye? Tutakwambia ukikosea. Hatuwezi kukusifia wakati wewe unafanya jambo ambalo tumekubaliana wewe ufanyeje, ulifanye. Sasa mimi desturi yangu wanatamka ukweli ulivyo. Japo Max katika ule ukweli kuna kipindi cha kati ulinieka pabaya kidogo. Nilipoteza marafiki, nilipoteza washikaji, nikatengwa kidogo, unaona, nikapata misukosuko kidogo, nikaambiwa maneno yasiyokuwa na maana. Lakini nikamwambia Mungu, kwani hapa niliposimama mimi siko sawa? Niliswali usiku na kumwambia Mungu, Mungu, hivi ukuu sio ukweli mimi ninausema huo? Nikaona huu ndio ukweli ninaosema, nikasema basi mimi nitasimama hapa, Mungu wewe utajua kama huu ndio haki ambayo mimi nasimamia kusema, na si tukani, si kashifu Wala simsemi mtu vibaya. Nasema tu jambo hili tunatakiwa tufanye 1 2 3. Mungu wewe ndo unajua.
Okay, sawa. Sasa watu wanakuamini kwa namna tiba ambavyo unazitoa, na imani yako imetokana na yale yote ambayo umeyafanya na ukweli ambao unaozungumza. Kwa sasa umekuwa na dawa ambazo unazitoa, labda leo kuna kitu gani ambacho umewaandalia wale ambao wamezoea kukusikia na wanatoka na faida ya pale ambapo wapo wanaweza kufanya kitu fulani kwa ajili ya changamoto za maisha? Nadhani husda ni nyingi katika maisha.
Mimi Max, sisi Maks Media hii inasifiwa kwa sababu licha ya kutoa dawa lakini tunafundisha sana namna ya watu kujitibia wenyewe. Tunafundisha sana namna bora ya wewe mwenyewe kwenda kujitibia bila kutuona sisi. Kwa hiyo lile jambo Max, naona watu wengi sana wanalifurahia. Mimi napokea simu nyingi sana, bwana umefundisha kitu fulani, nimefanya, mambo yamekuwa mazuri kabisa. Mtu ananiambia kabisa, bwana umefundisha kitu fulani, na watu wanalilia, Max mbona aji tukapata vile vitu ambavyo wewe unavyovifundisha mule, unaona eh? Nikamwambia si tunafundisha. Kwa mfano Max, nikwambie, mtoto akiwa anaumwa sana, mtoto akiwa anaumwa sana ni chumvi ya mawe na majani ya mbaazi.
Chumvi ya mawe.
Na majani ya mbaazi unachemsha pamoja vyote, alafu unamkogesha mtoto kwa siku 7. Basi mtoto kama maradhi ya kihasadi, husda, ushirikina yatamtoka tu sana, yatamtoka.
Unamkogesha tu.
Unamkogesha tu usiku mara 7, unamkogesha yule mtoto yule
Yaani kila siku usiku.
siku akitaka kukoga, lakini ushachemsha chumvi ya mawe na majani ya mbaazi
Lazima ni kila unapomkogesha unachemsha, au ukishachemsha unaweza kaweka sehemu.
unachemsha. Unaweza ukaweka sehemu kama yatakuwa mengi ukamkogeshea, kwamba unachukua chumvi ya mawe unachanganya na majani ya mbaazi unachemsha, unamkogeshea mtoto ambako wana kawaida ya kuumwa umwa sana mtoto mpaka unajikatisha tamaa. Basi ukifanya hivyo jambo linaenda. Lakini kuna watu wanasumbuka sana na ganzi. Mkwambia miguu bwana nani ganzi bwana. Ipo dawa ambayo si tunayo hapa Nguso ambayo inaweza kutoa ganzi, lakini unaweza kutengeneza mwenyewe. Nenda kachukue sigara kali, unajua sigara kali?
Kali.
Kuna sigara zinaitwa sigara kali zile. Alafu chukua na tumbaku ile, changanya ile, tengeneza unga ule, alafu weka na mafuta ya nazi na tangawizi ya unga. Yeah, chukua sigara, tumbaku, tangawizi ya unga na mafuta ya nazi, chemsha ile, alafu awe anakanda miguu yake mahala ambapo kuna ganzi, basi ile ganzi inatoweka. Unajua hizi tiba za mababu walizokuwa wanatumia.
Na anatumia siku ngapi?
Anatumia siku 14 anafanya hivyo.
Anakanda.
Anakanda tule mguu wake.
Sasa hii tumbaku kwa sasa hivi yani.
Kibao tumbaku ukienda zipo nyingi sana madukani, tumbaku zipo nyingi sana.
Oh, dukani. Si umesema sigara kali zipo.
Zipo na tumbaku zipo.
Na ana tumbaku zipo.
Zipo. Anachukua ile anachana. Ni tiba ya maajabu kidogo. Ni tiba ya maajabu kidogo, lakini inafanya kazi. Ni tiba ya maajabu lakini inafanya kazi. Ukifanya hivyo inafanya kazi vizuri sana.
Okay.
Lakini kuna tiba hii ya kikojozi, Max ya kikojozi, watu inawapa shida sana tiba ya kikojozi.
Ndio.
Tafuta kuku mwenye manyoya meusi.
Oh.
Kuku mwenye manyoya, chukua yale manyoya yale yakaange, alafu utapata vitu vya kunatanata hivi, tia maji. Alafu kikojozi awe anakunywa asubuhi na jioni kwa siku 7.
Manyoya meusi mangapi? Unachukua manyoya mangapi?
Yoyote utakayoyapata, hata matatu, manne, matano, alafu unayakaanga kwenye sufuria yale. Ukishayakaanga yale yanakuwa kama yananatanata, vitia maji.
Unakaanga na nini? Unaweka mafuta au unakaanga tu?
Maji yenyewe tu ukikaanga yenyewe na mtindo anajikunja kunja hivi, anajikunja kunja hivi, anajikunja kunja hivi, anajikunja kunja hivi.
Anajikunja.
Alafu yale ukishafika mahala unatia maji, anakuwa anakunywa yale maji asubuhi na jioni. Mungu akipenda kukojoa kule ule mtoto anaacha. Kuna tiba moja tuwafundishe Max, ngumu ya kifafa ambacho lakini kisiwe cha crack ya ubongo, yani kisiwe cha mpasuko wa kichwa, kifafa tu kile cha kawaida. Unatafuta miguu ya jogoo sawa, 6, miguu yake jogoo ile 6, ushanipata?
Ndio.
Unaikaanga ile mpaka ipatikane usembe wa unga
Hasa hadi yani kuanzia hapa unakata kwenye kuanzia kwenye kinani hiki.
chini tu hapa vile pap, viguu
Chini tu.
unavikaanga vile mpaka unapata usembe. Ukishapata ule usembe Max, yanatakiwa yapatikane maziwa ya ndugu.
Maziwa ya ndugu ndo nini?
Yani ndugu wa yule mgonjwa, mamdogo, mama, bibi,
Au ananyonyesha.
apatikane maziwa yake, yapatikane yale.
Ambaye ananyonyesha.
Maziwa yakishapatikana yajae kikombe kile cha kahawa. Umeelewa? Yajae kikombe kile cha kahawa kile.
Kikombe cha kahawa.
Yakishajaa yale, ule usembe wako sasa unatia mule kwenye yale maziwa. Anatakiwa anywe kwa siku 3.
Anywe kwa siku 3.
Kila alfajiri.
Haijalishi ni mtoto au ni mtu mzima.
Yoyote yule anywe kwa siku 3. Basi kifafa kwa uwezo wa Mungu. Hizo ni tiba za asili zile. Kinaondoka sana.
Kwa siku 7.
Siku 3.
Anywe siku 3.
Siku 3 tu ya. Lakini lazima apatikane maziwa ya ndugu wa karibu.
Ndugu wa karibu.
Hii tiba walikuwa wanatumia sana wazee zamani kutibia kifafa. Nimewahi kuona tiba moja ya mzee mmoja alikuwa anafanyaga kumuondoa maradhi mtu katika mwili. Huwa anachukua kinu kile, alafu kile kinu anakiweka, akishakiweka anachukua majani ya mbazi anatwanga kwenye kile kinu. Baada ya kutwanga kwenye kile kinu, alafu anatia maji. Alafu anamchukua mgonjwa wake anamweka katikati ya mlango, yule mgonjwa anatazama nje kule. Alafu anachukua mchi ule anamwekea hivi ule mchi. Alafu anateka maji yale anayatia kwenye ule mchi, yale maji yamiminikie nani? Mgonjwa. Lakini huwa ana maneno anasemaga, kama dawa hii inamtilia mgonjwa itarudi tena katika kinu, basi huyu mgonjwa ugonjwa wake umrudie. Lakini kama hautorudi, hii dawa hairudi, basi ugonjwa ufanyeje? Usirudi tena. Basi unakuta wanamtilia hivi, wanamkogesha hivi, unamwambia hii nini? Naambia ndo ugonjwa unaondoka tena urudi. Kuna vitu vya ajabu kweli yani. Lakini unakuta kweli yule mgonjwa anafanyaje? Ugonjwa haurudi tena. Kwa hiyo hizi tiba tunazifundisha sana, lakini tunazo dawa sisi wenyewe, hususan dawa yetu ile ya tezi dume Bwana Max. Ni dawa moja kiboko sana ambayo tunayotamba nayo sasa, na kila anayechukua sasa hivi lazima arudi, yani aseme mimi nataka ya akiba. Sasa ile dawa ya tezi dume, kwamba si tezi dume peke yake Bwana Max, ile dawa inatibia hata mirija iliyoziba, kibofu cha mkojo kinarudishwa upya kile kibofu. Yani wale wanaokosa hamu ya tendo la ndoa, wale wanaokosa zile nguvu za kiume kurejea katika tendo la ndoa, huyu anatakiwa achukue idawa. Sharti lake idawa namna ya kuinywa tu ina shida, kwa sababu unakunywa kwa mara moja tu, unakunywa kwa mara moja tu kunywa kwake. Unachukua glasi, robo glasi maji yatia kwenye robo glasi, kisha unatia ile dawa yako kipakti kimoja, unaitikisa ile dawa, alafu unafanyaje? Unainywa ile dawa. Lakini siku ya kunywa sharti ubaki nyumbani, huna mahala pa kwenda, kwa maana utakuwa unakojoa kila dakika 5. Sio kukojoa tu, baadaye unaweza kukuta damu inamwagika kule mbele, wala usiogope, we kunywa maji tu mpaka inaenda kusafika. Kuna watu ikifika hali ile wanaanza kukusumbua saa 7 ya usiku, mbona sielewi bwana. Kuna mwanajeshi mmoja alikuja kuchukua hapa tema kuni yeye mwenyewe, nikamwambia ukamanda unafeli. Hatari. Nikamwambia ugonjwa wako mkubwa. Sasa kuna tatizo moja ambalo limejitokeza. Hii ukishakunywa kama ugonjwa wako mdogo unakata. Lakini kuna mwingine tunatoa pakti 2 hapa. Unakunywa leo, unakunywa na siku ya 7. Lakini mwingine anaweza kutumia pakti 2 asione lile jambo ambalo linafanyika. Sawa bwana. Huyu tunamshauri kwa sababu ugonjwa wake umekuwa mkubwa, apate pakti nyingine ya 3. Sijui unanipata Bwana Max. Huwa tunafanya hivyo. Lakini hii dawa imekuwa maarufu sana kiasi ambacho sasa hivi imekuwa gumzo na watu wengi, na wasaidia zaidi ya sana, mpaka waheshimiwa, sitaki kuwataja majina, wanakuja na mtu anarudi tena upya kabisa. Yani anarudi upya tena upya kabisa. Sasa dawa hii dozi yake tunauza si 100,000, ambazo kwa vipakti hivi viwili, na mtu akishakunywa hivi viwili kama atajiona bado anatakiwa arudie kutokana na ugonjwa wako ulivyokuwa mkubwa. Lakini tuna dawa ile Max ambayo ya kuongeza maumbile. Dawa ya kuongeza maumbile ambayo sasa hivi inakuja kwa kasi sana, inaitwa mkongo. Inaitwa mkonga. Safi kabisa. Hii dozi yake nayo 100,000 kutokana na vitu vimepanda vibaya mno. Hiyo asali inayotumika sio asali ya nyuki wakubwa. Sasa imepanda vibaya, imefika mara sasa hivi dawa imekuja imefikia kwenye 100,000 ili tuweze Kuiuza vizuri. Lakini tuna dawa yetu ya Hawau ambayo inakwenda, kuna watu hawawezi kurudia lile tendo la ndoa, kwa maana spamu hazizalishwi kwa wingi katika mwili wake. Kwa ile dawa yetu akishakunywa inakwenda kuzalisha spamu kila saa, anahitaji lile tendo la ndoa. Lakini ukishamaliza hiyo Hawau haimaanishi kwamba ni tiba kamili. Hawau inakwenda kuzalisha ule mfumo, lakini unatakiwa uendelee na mfumo wa ulaji ili kila siku uwe unazalishwa. Tuna dawa inaitwa Panguso Chai ambayo tumeitengeneza special.
Hiyo hawa unauzaje?
Hawau ni 50,000. Sasa tuna dawa inaitwa Panguso Chai ambayo Panguso Chai sasa inatakiwa mwanadamu awe ndio chai yake ya kunywa, kwamba vile viungo anavyotengeneza chai vile vile. Kwa nini? Vile vinakwenda kuamsha hisia kubwa ya kutengeneza zile spam kwa wingi, na mtu kuwa unahitaji lile tendo la ndoa kila muda unakuwa unalihitaji. Lakini kuna watu wana tatizo la bawasiri ambayo nakumbuka tuliwahi ni 70,000 ambayo inakuwa katika kopo imetengenezwa kabisa ambayo unatia kwenye chai.
Hiyo panguso chai
Lakini kuna watu wana tatizo Max la bawasiri, tulishawafundishaga dawa, lakini kuna watu wanakuja hapa wanachukua bawasiri. Ikiwa imetoka ile bawasiri na kinyama, utahitajika upate dawa mbili, ya kupaka na kunywa, ambayo thamani yake ni shilingi 60,000. Lakini ikiwa ipo ndani haijatoka, utatumia dawa hii moja ambayo thamani yake ni shilingi 50,000. Kwa hizo dawa zote si tunazo, lakini mafuta yetu ambayo yanaendelea kupata kasi kubwa sana yanaitwa Panguso, ambayo tunayo vile kwa thamani ya shilingi 10,000. Kwa hiyo watu wakitaka wafike ofisini kwetu hapa kwa Azizi Ali, mtaa Mapinduzi. Lakini chengine onyo nitoe Bwana Max, utapeli umekuwa mwingi. Watu wanatapeliwa sana zaidi ya sana katika mitandao. Yaani wanatapeliwa ukweli wa kutapeliwa katika mitandao. Leo hivi nimepokea mtu kashatapeliwa. Sasa tuseme kwamba akaunti yetu ni hii ambayo mimi naisemea hapa, lakini vile vile hii ina namba za simu ambazo ni 0687, ni 0687 98 6655, 0687 68 98 6655. Shika hii namba ninayokutajia mimi mdomoni. Hii ndio namba yetu ambayo ya Max hapa tunayofanyia kazi. Utapeli umekuwa mwingi, lakini shika hii ndio namba yetu ya kuwasiliana na sisi. Lakini vizuri zaidi ukishapiga simu kwa mtu yoyote, hebu jiridhishe kwamba nije au njoo ofisini, nakuja ofisini.
nije ofisini.
Vizuri, wengi sana wanasema mimi nakuja moja kwa moja ofisini. Kwa nini? Hali imeshakuwa sio nzuri. Kuna watu wanatumia makaunti yetu kibao huko, wanaweka video zetu. Hii Max ukiitoa tu kesho utaikuta ishaekwa. Yaani mtu kashaeka, kaidownload, kaiweka kwake. Sasa sijui ili jambo tutalifa, lakini tushalitolea taarifa kwamba kuna watu wanatapeliwa kutumia majina yetu. Si ofisi yetu ni Mtoni kwa Azizi Ali.
Sawa. Bwana Sheikh Shafi, tunashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.